Shalom. Ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya tele. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, utupendaye sana sana sana. Wewe Mungu uliyekuwepo, uliyepo na utakayekuwepo milele. Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake. Tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku hii nzuri iliyopata kibali machoni pako, Mfalme wa Wafalme. Tunakushukuru Baba kwa uhai, kwa afya na kwa baraka zote unazotupatia kila siku itwayo leo. Baba, tunaomba utusamehe pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Inaweza kuwa katika ubinadamu wetu tumekughadhibisha na kukukasirisha. Baba, tunaomba utusamehe, tutakase, tusafishe, utuoshe Baba. Baba, tunakabidhi muda na wakati kama huu mikononi mwako, tukiomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wetu akatufundishe kama vile ambavyo ulisema, nami nitawafundisha mwenyewe na nitaandika amri zangu kwenye mioyo yao. Tunaomba mioyo yetu ikafundishwe na wewe, ili tuyajue mapenzi yako, tuyafate, tuyatii na tukupendeze. Ni katika jina la Yeshua Hamashia naomba na shukuru na amini. Amen. Kuna kamsemo kameenea sana duniani. Inawezekana hata wewe umewahi kukasikia ama kukatumia tena kwa ujasiri, umekatumia kwa ujasiri sana na uhakika wa hali ya juu, na ukajiona labda uko sahihi. Hata mimi nimekatumia. Mungu hawezi kufanya kama alivyokuwa anafanya enzi za zamani, enzi zile, enzi za kina Musa, za kina Daudi, Ibrahim. Na hawa ni manabii wa uongo tu. Wamesikia wapi? Wamemsikia wapi Mungu? Manabii wa uongo tu. Mungu hawezi kufanya vitu kama hivi. Una uhakika? Hii sentensi imekukumbusha nini? Umekumbuka nini kwa kusikia sentensi hii? Kwamba Mungu hawezi kufanya kama alivyokuwa anafanya zamani na kwamba ni manabii wa uongo tu. Umekumbuka nini? Unajua tafsiri ya hii sentensi ni kwamba Mungu hawezi kuongea tena kama alivyokuwa anaongea zamani, kama alivyokuwa anaongea na kina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Musa, Ayubu. Sasa hivi hawezi kuongea, hawezi kuponya tena kama enzi zile, hawezi kuonya tena, hawezi kuadhibu tena kama zamani, hawezi kuelekeza tena. Hebu ongezea na vingine ambavyo wewe unajua kwamba Mungu hawezi kufanya. Unajua, unahisi kwamba hiki Mungu hawezi kufanya, hata wewe unaweza kuongezea. Eti Mungu hawezi tena, hawezi kuongea ama kufanya kama alivyokuwa anafanya zamani. Ni kweli? Labda nikuulize swali. Kama Mungu hawezi tena kusema na wanadamu, Kama Mungu hawezi tena kufanya aliyokuwa anayafanya zamani, mtu wa mwisho unamjua alikuwa nani kuongea na Mungu? Ama tukio la mwisho ambalo Mungu alilifanya zamani alafu akaacha kufanya tena, sasa hivi hafanyi tena. Tukio la mwisho, mtu wa mwisho unaweza ukamtaja? Unamkumbuka? Na hivi Mungu amebadilika? Kama haongei tena, kama hatendi tena, labda nikuulize, Mungu amebadilika? Unadhani Mungu amebadilika? Mungu amepungua uwezo wake? Amepungua nguvu? Amepungua maarifa, mamlaka? Hivyo unaona ni sawa kwamba amepungua nguvu, uwezo, maarifa, mamlaka? Ni sawa? Na kama unaona kwamba hajapungua wala kubadilika, haudhani kwamba kusema Mungu hawezi kufanya aliyokuwa anayafanya zamani tayari umempunguza uwezo wake? Haudhani? Na kwa kumpunguzia uwezo wake, hauoni kwamba unamkosea Mungu? Sababu ya mtu mmoja anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu ndio ikufanye wewe uamini kwamba Mungu hawezi kuongea tena, na kwamba kwa sababu huyo ni nabii wa uongo, basi Mungu hawezi kuongea tena. Kafunga mdomo. Mtu mwingine kwa nini akufanya umpunguzie Mungu uwezo wake? Kwani Mungu amekwambia kwamba yeye hawezi tena kufanya? Kama hafanyi tena, unadhani hafanyi tena ama una uhakika hafanyi tena? Amekwambia kwamba hawezi kufanya tena? Unadhani Mungu anaongozwa na hisia ama mawazo na fikra za wanadamu? Kwamba wanadamu wakitaka afanye basi anafanya, wanadamu wakitaka Mungu asifanye afanye, wanadamu wakiamini Mungu anafanya basi anafanya, wasipoamini afanye. Anaongozwa na mawazo, akili na hisia za wanadamu. Tafakari tu, yaani kutokuamini kwako wewe kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kitu fulani ndio kumfanya Mungu asifanye. Kwani unamwekea Mungu mipaka? Kama vile ambavyo unanunua kiwanja au unauza kiwanja ama shamba, ama umeamua sasa ngoja niweke ulinzi wa shamba langu mtu mwingine asiniingilie. Come on. Kwani unamwekea Mungu mipaka? Mungu ana uwezo wa kufanya tena. Anaweza kufanya, anaweza kuongea, anaweza yaani ni anaweza zaidi ya kile ambacho unaweza ukawa unakifikiria hapa. Bado anafanya. Unadhani Mungu ameishiwa? Hakuna jipya duniani. Ameishiwa? Ama Mungu ameishiwa. Aliyeumba mbingu na nchi ameishiwa, hawezi kufanya tena, hawezi. Bado natafakari. Mungu hawezi tena kufanya, hawezi kufanya kamwe, hawezi. Unamwagia Mungu mipaka why? Kwa nini?